Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kujiunga nami siku ya leo. Hii ni siku nyingine ya kujifunza na leo ningependa tujifunze vidonda vya homa. Vidonda vya homa utaangalia sababu zake, dalili zake, lakini pia nini cha kufanya unapopata vidonda vya homa ambao watu wengine wanaita vidonda vya baridi au tukotuko. Wengine wanaita tukotuko. Kwa hiyo karibu uwe nami mpaka mwisho. Utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na tutazungumza pamoja. Sasa vidonda vya homa ambao pia watu wengine wanaita vidonda vya baridi au wengine wanaita tukotuko, tukoto, tukuto, tukuto, tuko tuko, sio tuko tuko, tukuto. Huanza yeah, maneno magumu sana. Huanza kwa kuwepo kwa muwasho karibu na midomo. Kwa hiyo kunaanza kuona kuna muwasho fulani, kisha kunatokea mkusanyiko wa vipele vidogo vidogo ambavyo baadaye baada ya muda vinatengeneza malengelenge. Sasa malengelenge haya yakishapasuka yanatengeneza ganda kifuniko fulani hivi, na baadaye kwa kawaida kinapona baada ya siku 10. Nadhani watu wengi tunaweza kupata vidonda hivi. Tatizo hili huwa linasababishwa na kirusi anaitwa herpes simplex virus. Herpes simplex virus ni kirusi ambaye anasababisha hili shida, ambaye akiingia mwilini mara ya kwanza anajificha na kusababisha madhara baada. Kwa hiyo anasababisha madhara baada ya baada. Lakini ukipata mafua, msongo, uchovu, hedhi, kama unapata umepigwa upepo mkali sana au kama umekaa kwenye jua kwa muda mrefu, kinafanya kirusi huyu kuamka na kusababisha vidonda mdomoni. Inamaanisha kwamba ukipata maambukizi haya ya herpes simplex virus yanaingia mwilini, yanajificha, yanakaa sehemu fulani, yanajificha. Na unakuta hauna dalili zozote. Lakini unapokuwa umepata msongo, umepata mafua, umepata uchovu, labda kipindi cha hedhi, labda umepigwa na upepo sana au umekaa kwenye jua kwa muda mrefu, basi virusi hao wanaamka na wanasababisha vidonda mdomoni. Sasa ni vizuri kumwona daktari mapema kama unaona unapata kidonda ndani au karibu na jicho. Hapo inabidi umuone daktari. Sasa hauwezi kuondoa hawa virusi wanaosababisha vidonda vya homa. Hauwezi kuondoa. Hakuna dawa inaweza kuwaondoa kabisa. Lakini unaweza kufanya mambo yafuatayo ili kupunguza au kuongeza kasi ya vidonda kupona na kupunguza uwezekano wa kupata vingine mara kwa mara. Unapoanza tu kuhisi midomo inaanza kuwashwa, chukua pakiti ya barafu kisha iweke hapo sehemu inapoanza kuwasha, sehemu ya midomo. Unaweza kuchukua barafu ikiwa kwenye mfuko wa plastiki ukaiweka kwenye kitambaa laini kisha ukaiweka mahali palipoathirika. Unaweka hapo angalau dakika 5 mpaka 10 kila baada ya dakika 30, na unaweza kuona kwamba kidonda hicho kinaweza kisitokee kabisa. Kwa hiyo mapema kabisa unajiwahi. Kama ukiona kidonda kinataka kuanza, weka barafu pale, itasaidia kupunguza. Jambo jingine, tumia dawa za maumivu kama kidonda kinakupatia karaha sana. Madawa ya maumivu kama vile acetaminophen au ibuprofen husaidia kupunguza karaha na kipindi cha kidonda hichi cha homa. Jambo jingine, paka mafuta kwenye eneo lililoathirika ili kuepuka kupasuka na hata kutoka kwa damu kwa mikono, kwa sababu midomo inaweza ikakauka mpaka ikapasuka. Kwa hiyo paka mafuta. Vidonda vya homa vinaambukiza. Unaweza kumwambukiza mwingine. Wakati ukiwa na kidonda, epuka kubusiana na usichangie taulo, vikombe au nyembe na watu wengine. Baada ya kushika kidonda cha homa, ni vizuri kunawa mikono ili kuepuka kusambaa virusi vyake. Usifinye au kukuna au kubonyeza kidonda, kwa sababu ni rahisi kuacha virusi kwenye mkono na ukasambaza. Kama unaenda kukaa sehemu yenye jua au upepo, paka vizuri midomo yako mafuta. Yatasaidia kupunguza uwezekano wa kupasuka midomo yako. Kama msongo au uchovu ndio husababisha virusi hawa wako kuamka, hakikisha unalala vizuri au unaweza ukajifunza njia ya upumuaji ambayo tunaita ya kurelax hii ili kusaidia kudhibiti msongo wako. Unaweza kutafuta njia mbalimbali za kudhibiti msongo wako ili kuhakikisha kwamba vidonda hivi havikupati. Kama unapata vidonda vya homa mara kwa mara, daktari anaweza kushauri ukatumia acyclovir cream. Acyclovir cream hii ni dawa ya kuzuia virusi na itasaidia wewe kupona haraka. Dawa hii inatolewa na daktari na inadhibiti virusi wasiongezeke na kupunguza muda wa ukali wa vidonda. Unapaswa kujipaka dawa hii mara tu unapoanza kuhisi mwasho kwenye midomo na itasaidia. Sasa ni vizuri kupanga kumwona daktari kama unaona kidonda au vidonda vinaendelea kukua au hali inazidi kuwa mbaya zaidi, au kama unaona hali haijawa sawa baada ya siku 10 za matibabu. Mwone daktari pia kama unapata vidonda vya homa mara kwa mara. Asante sana kwa kunisikiliza. Mpaka wakati mwingine tutakaoendelea kujifunza mambo mbalimbali. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Tutembelee katika tovuti yetu ya www.wikielimu.com ili tuendelee kujifunza. Tutembelee pia katika mitandao yetu ya kijamii. Tuko Instagram, Facebook, Twitter, tuko Tumblr pale. Tutembelee pale ili tuendelee kuwa pamoja. Like pale, follow pale ili tuendelee kuwa pamoja. Feedback zako zinatupatia moyo ili tuendelee kufanya kazi hii. Asante sana, mpaka wakati mwingine.